Ujumbe huu ni wa Mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 17 Januari mwaka 2023 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Habari kaka na dada na familia ya Heartdwellers. Tunataka kukujulisha familia hii nzuri na jinsi michango yako kwa Heartdwellers Africa imekuwa na matokeo mazuri hapa Ghana. Katika video zetu zilizopita nilishiriki baadhi ya picha za familia ambazo tumesaidia kwa kuwalipia watoto wao karo ya shule. Hii ndiyo familia kubwa zaidi, Bi Ata Mame na watoto wake 6. Niligundua wikendi kabla ya shule kuanza kwamba aliomba arudi katika mji wake kwa sababu alikuwa amepewa nafasi ya kukaa katika kanisa lililo karibu kwa muda. Hata hivyo, kwa sababu ya wingi wa watoto alikuwa nao, hawakuweza tena kuwaruhusu kuishi hapo kanisani. Shida ni kwamba angeishi mbali na shule, kwa hiyo angelazimika kulipia teksi kila siku ili watoto waende na kurudi shule, jambo ambalo lingegharimu pesa nyingi hapa. Ela, mmoja wa wanawake wachanga wanaosaidia na huduma ya watoto, alisema alimtafutia mahali pa kupangisha, lakini iligharimu malipo ya $1,000 mapema kwa ajili ya kodi kwa mwaka mmoja. Mara moja nilijua Bwana alitaka tumsaidie. Kwa hivyo tulimshangaza kwa kufanya ununuzi wa kukodisha na tukamwonyesha yeye na watoto mahali pao papya. Walifurahi sana kwa sababu nyumba yao ya zamani ilikuwa tu ya matofali na udongo na chumba kimoja. Watoto wote walilala sakafuni. Na sasa tunataka kuchangisha pesa ili kuwanunulia samani, blanketi, magodoro na shuka. Bwana pia alishughulikia moyo wa Derek kwa kuwa tumekuwa tukifanya ahadi ya maombi ya siku 22 na kanisa lake. Anatamani huduma zaidi. Alihisi kuongoza kuanzisha kikundi cha ushirika na wanawake siku ya Jumamosi. Kwa hivyo sote tulienda kuombea nyumba. Bwana alimtumia Derek kwa njia ya nguvu kutoa maneno ya kinabii ya maarifa kwa familia ilikuwa ya ajabu. Familia, tafadhali wawekeni katika maombi. Leo nimepigiwa simu na Ata Mama kwamba mumewe amepakia vitu vyake na kumwacha tu na watoto, akichukua pesa zote pia. Wameoana kwa miaka 15 na hii ni mara yake ya pili kufanya hivi. Tuliomba kwa simu tukiamini kwamba Bwana angetaka mume wake arudi. Wakati huo huo hana pesa kwa ajili yake na watoto wake kwani alikuwa akilia. Tulimpa mchango mwingine lakini anahitaji pesa zaidi ili kuanzisha biashara. Kwa hivyo familia, ikiwa mtu yeyote yuko tayari kuchangia $100 hata 300, kiasi chochote unaweza kutufanyia kumsaidia, hiyo itathaminiwa sana. $300 zingeenda mbali sana hapa, ili kumsaidia kuanzisha biashara na kutunza watoto hata kwa mwezi tu mpaka mume arudi. Kwa hivyo tafadhali tusaidie familia ili tumsaidie, na tafadhali muweke katika maombi, na tunaamini kwamba mume wake atahukumiwa na kurudi tu kuwa baba na kusaidia kutunza watoto. Sawa, Mungu akubariki familia. Hadi ujumbe unaofuata.